Ndugu wakurugenzi na watendaji wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Kwanza karibuni, karibuni Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, na taarifa nitakayoitoa itahusika na matayarisho ya kongamano la sita la mwaka wa TEHAMA nchini Tanzania, bado tunaliita 6th Tanzania Annual ICT Conference 2022. Kongamano hili tunatarajia litafanyika mwezi ujao kuanzia tarehe 26 hadi 28. Sasa katika matayarisho hayo ndo tumeamua kutoa taarifa hii kwa vyombo vya habari ili na nyinyi muweze kuitoa, kuwaweka sawa wananchi wetu na wadau wanaohusika katika masuala ya ICT ili tujitayarishe kwa kongamano hilo muhimu. Ndugu waandishi wa habari, kongamano la mwaka la teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA Tanzania, kwa maana ya Tanzania Annual ICT Conference TAI, lililoanzishwa na Tume ya TEHAMA hufanyika kila mwaka na kwa mara ya kwanza lilifanyika mwaka 2017. Lengo la kongamano hilo ni kuwakutanisha wataalam na wadau wa TEHAMA kutoka ndani na nje ya nchi ili kutafakari kwa pamoja hali ya TEHAMA nchini, maendeleo yake, kufanya maonyesho ya bidhaa na mifumo ya TEHAMA na kubadilishana uzoefu kwenye nyanja mbalimbali za TEHAMA. Kongamano hilo la mwaka hutumika pia kuvutia uwekezaji, lakini pia kukuza ubunifu, ujasiriamali na ujuzi TEHAMA kwa lengo la kutengeneza ajira na kukuza mchango wa sekta ya TEHAMA katika pato la taifa. Mbali ya wataalamu wa TEHAMA, kongamano hili litawashirikisha washiriki wengine, wafanya biashara, washirika mbalimbali na wadau wa maendeleo, watafiti, wabunifu na wawekezaji. Kongamano la sita la mwaka 2022 linatarajiwa kufanyika tarehe 26 hadi tarehe 28 Oktoba 2022 katika ukumbi wa mikutano wa hoteli ya Golden Tulip Zanzibar Airport. Mwaka jana kongamano kama hili lilifanyika jijini Arusha na linakwenda kwa mzunguko kimikoa yetu. Mwaka huu litafanyika hapa Zanzibar tarehe 26 hadi tarehe 28 pale hoteli ya Golden Tulip Zanzibar Airport. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni kutumia mabadiliko ya kidijitali katika uchumi wa bluu kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kwa maana leveraging digital transformation in the blue economy for social economic development. Kauli mbiu hii inatambua mabadiliko ya kidijitali katika uchumi wa bahari unaoweza kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Uchumi unaotokana na mazao ya bahari umeonekana kuwa eneo muhimu linaloweza kuchangia kukuza uchumi nchini. Hivyo ni vyema kutathmini ni namna gani maendeleo ya TEHAMA yanaweza kuchangia ukuaji huo wa uchumi. Na kama sote tunavyoelewa, mkazo mkubwa wa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini hata na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, imeweka mkazo mkubwa sana katika kukuza fursa zilizopo katika bahari. Na kwa hapa Zanzibar kuna maeneo makuu ambayo tunayafocus katika uchumi wa bluu. Eneo la kwanza ni utalii.
Na kama tunavyoelewa kwamba visiwa vidogo vidogo vilivyozunguka visiwa vyetu vikubwa vya Unguja na Pemba, serikali inaweka mkazo katika uwekezaji katika visiwa hivyo, kukuza utalii. Lakini vile vile katika bahari kuna masuala ya oil and gas, mafuta na gesi asilia. Lakini katika bahari kuna huduma za usafiri na usafirishaji. Na hapa Zanzibar karibu 85% ya biashara baina ya visiwa hivi na nje ya visiwa hivi, basi biashara hizo zinapita katika usafiri wa baharini. Kwa hiyo kuweka mkazo maalum wa matumizi ya kidijitali katika uchumi wa bluu unaendana moja kwa moja na dhamira ya serikali zetu zote mbili. Shughuli za kongamano. Ndugu waandishi wa habari, shughuli zitakazofanyika kwenye kongamano la mwaka huu ni pamoja na kupokea taarifa na matokeo ya tafiti mbalimbali za maendeleo ya TEHAMA kupitia mada maalum za TEHAMA, taarifa za maendeleo na fursa za TEHAMA kutoka kwa wadau mbalimbali wa sekta hii, maonyesho ya TEHAMA yanayojumuisha wabunifu na kampuni mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Pia kutakuwa na utoaji wa tunzo ya ICT Award kwa wadau waliokuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya TEHAMA nchini kwa mwaka 2021-2022. Pamoja na hayo, mifumo bora ya TEHAMA katika sekta mbalimbali itaonyeshwa katika au itazungumzwa katika kongamano hilo. Na kwa upande wa maonyesho, pamoja na kwamba tutakuwa na kongamano hilo, kongamano hili pia litajumuisha maonyesho ya shughuli, bidhaa na huduma mbalimbali kwa maana exhibition zinazotolewa na taasisi na makampuni mbalimbali. Maonyesho haya kwa wadau wa TEHAMA, wananchi na washiriki wa mkutano huu kupitia mabanda ya maonyesho yatakayoandaliwa yanalenga kuonyesha wananchi mchango wa TEHAMA katika kuchangia shughuli za kiuchumi, bidhaa pamoja na bunifu mbalimbali za bidhaa na huduma za TEHAMA. Kwa taasisi ya wadau wenye nia ya kufanya maonyesho wanaalikwa kuwasiliana na Tume ya TEHAMA kupitia barua pepe taic@ictc.go.tz kwa ajili ya kupatiwa taarifa za malipo na usajili. Kwa upande wa usajili na ada ya ushiriki wa kongamano hili, ada ya ushiriki kwa mtu mmoja ni shilingi 400,000 kwa wataalamu wa TEHAMA waliosajiliwa na Tume ya TEHAMA. Wataalamu wa TEHAMA waliosajiliwa na Tume ya TEHAMA, ada yao itakuwa ni shilingi 400,000 kwa mtu mmoja, na shilingi 500,000 kwa wataalamu wa TEHAMA wasiosajiliwa pamoja na wadau wengine. Washiriki wa mkutano wanatarajiwa kujigharamia gharama za kujikimu katika kipindi chote cha mkutano huu. Huduma ya usajili wa ushiriki wa mkutano huu inapatikana kupitia tovuti ya mkutano https://taic.ictc.go.tz. Taarifa zaidi kuhusu kongamano hili inapatikana kupitia tovuti ya mkutano niliyokwisha itaja hapo juu. Na kwa maelezo zaidi au msaada wa kuwezesha malipo kwa kutumia control number, unaweza kuwasiliana na Tume ya TEHAMA kupitia barua pepe ictsupport@ictc.go.tz. Adresi hizi baadaye tutawapatia. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.